Wiki hii kwenye Maisha na Afya. Oktoba ni mwezi wa saratani ya matiti. Je, unafahamu nini kuhusu saratani hii na una wasiwasi gani kuhusu ugonjwa huu? Majibu utayapata ndani ya kipindi hiki. Kwa taarifa hizo na nyingine, ungana nasi kwenye Maisha na Afya. Na ni wiki nyingine tena tunapokutana kwenye kipindi cha Maisha na Afya. Mimi ni Aida Isa. Kuna habari ambazo wanawake wengi huhofia, nayo ni kugunduliwa kuwa una saratani ya matiti. Ugonjwa wa saratani ya matiti hutokea pale seli zinapokuwa kupita kiasi. Saratani hii mara nyingi huwa sio rahisi kugunduliwa ikiwa kwenye hatua ya kwanza. Shirika la Afya Duniani WHO linaeleza kuwa saratani ya matiti mara nyingi hujitokeza kama uvimbe usio na maumivu, na dalili nyingine ni mabadiliko kwenye ngozi ya ziwa kama vile kipele na pia kuvimba kwa ziwa lote au katika sehemu moja ya ziwa. Saratani ya matiti huja kwa njia tofauti. Kulingana na chuo cha Johns Hopkins Medicine, saratani ya matiti ya triple negative inachangia asilimia 10 hadi 20 ya kesi zote za saratani ya matiti na ni saratani kali zaidi ambayo inaonekana kuathiri zaidi wanawake wenye asili ya Kiafrika. Saratani ya matiti inaweza kuathiri wote wanaume na wanawake, lakini zaidi inaonekana kuathiri wanawake. Wataalam wanasema mwanamke mmoja kati ya wane ana uwezekano wa kuugua saratani ya matiti. Mmoja kati ya wane. Takwimu zinaonyesha kiwango cha vifo kutokana na saratani ya matiti iko juu barani Afrika kutokana na masuala mbalimbali. Sasa nampisha Kenneth Bwire atuletee ripoti kamili.
Saratani ya matiti ndiyo saratani inayoongoza kwa wanawake duniani. Takwimu kutoka shirika la kimataifa la utafiti wa saratani duniani zinaonyesha kulikuwa na kesi mpya zaidi ya milioni 2.26 za saratani ya matiti kwa wanawake mwaka 2020. Wataalamu wanasema asilimia 80 wananusurika saratani ya matiti huko Amerika Kaskazini. Katika nchi zenye kipato cha chini kiwango ni chini ya asilimia 50. Wanawake weusi wako hatarini zaidi kupata saratani ya matiti, anasema Dr. Beatrice Wiafe Addai, rais wa shirika lisilo la kiserikali linaloangazia saratani ya matiti la Breast Care International lenye makao yake nchini Ghana.
We do have a lot of
Tuna magonjwa mengi mabaya yanayojirudia mwilini hadi mara tatu, ambapo Wamarekani weusi wanayo. Lakini ni kwa sababu tunatoka kwenye mizizi au chanzo kimoja.
Watafiti wamegundua uhusiano wa kibiolojia kati ya watu wenye asili ya Kiafrika na saratani ya matiti inayojirudia, yani triple negative breast cancer katika mwili wa binadamu. Wanasayansi wanasema ni mbaya na ina uwezekano mkubwa wa kusambaa nje ya matiti pale inapojirudia baada ya matibabu kuliko aina nyingine ya saratani ya matiti. Wanasema utafiti zaidi unahitajika kuhusu saratani ya matiti miongoni mwa wanawake wenye asili ya Kiafrika ili waweze kuwa na njia bora ya kinga na matibabu mahususi kwa mahitaji yao. Mtaalamu wa magonjwa Dr. Kafui Akapo anafanya kazi na Yemaachi Biotech, kituo cha utafiti na ugunduzi ambacho kimeanzishwa.
If you look at every study across the world, there are very few of them who are Africans.
Ukiangalia katika tafiti kote duniani, ni wachache sana kati yao ni Waafrika.
What this does is that you come to the African population and study it, and that has effects on African Americans, any other group that has a basis in Africa.
Kinachofanyika ni kwamba unakwenda kwa Afrika na kufanya utafiti ambao unauathiri wa Afrika na Wamarekani weusi pamoja na kundi nyingine lolote ambalo lina msingi wake huko Afrika.
That's why this is so important.
Ndiyo maana hii ni muhimu sana.
Without it, you don't have enough to relate to African breast cancer.
Bila hivyo, huna vya kutosha kuhusisha saratani ya matiti kwa Afrika. Wengi wao ni wazungu na wala sio Waafrika.
Most of it is actually in a white population and not in an African population.
Wataalamu wa matibabu wanasema kwamba umri, unene kupita kiasi, kutofanya mazoezi na unywaji pombe vinaweza kusababisha uwezekano wa kupata saratani ya matiti, na hivyo basi ugunduzi wa mapema pamoja na kuchukua hatua za haraka vinaweza kuongeza fursa ya kunusurika kwa waathirika. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya moja kwa moja kutoka VOA hapa mjini Washington DC.
Mariam Mukhtar ni meneja wa programu ya kiufundi kwenye taasisi ya utetezi, sera na utafiti katika Medicaid Cancer Foundation. Naye anatueleza mambo zaidi kuhusu saratani ya matiti.
So the causes of breast cancer are not established scientifically.
Kwa hiyo chanzo cha saratani ya matiti hakijathibitishwa kisayansi.
However, we have risk factors for specific kind of cancer.
Hata hivyo, kuna sababu hatarishi kwa kila aina ya saratani.
For example, for breast cancer, we have risk factors such as age.
Kwa mfano, kwa saratani ya matiti tuna sababu kama vile umri.
So the older you get, the more vulnerable you are as a woman to develop breast cancer.
Kwa hivyo kadri umri unavyoongezeka unakuwa katika hatari kama mwanamke kupata saratani ya matiti.
Age-wise, usually between the age of 40 to 50, but mostly women are diagnosed, more women are diagnosed after the age of 50.
Kwa kawaida ni kati ya umri wa miaka 40 hadi 50, lakini wanawake wengi hugunduliwa na tatizo hilo baada ya miaka 50.
Women should endeavor to go for routine checks, ultrasounds for women below the age of 40, mammograms for women above the age of 40, and self-breast examination is key.
Wanawake wanapaswa kujitahidi kwenda hospitali kufanyiwa uchunguzi kujua hali zao kiafya. Wanapokuwa chini ya miaka 40 wanafanyiwa ultrasound, na kwa wanawake wa miaka 40 na juu ya hapo wanafanyiwa mammogram. Pia muhimu sana kwa mwanamke kujichunguza mwenyewe kwenye matiti yake.
We have very low level of education.
Tuna kiwango cha chini sana cha elimu, tuna fursa ndogo sana za kufika kwenye vituo vya afya, tuna sekta ya afya dhaifu.
We have very low access to health facilities. We have a very weak health
Kwa maana hiyo basi, sio jambo moja linalopaswa kuwekewa kipaumbele.
sector, so to speak. So it's not, it's one thing to be aware, it's another thing to know where to go to, it's another thing entirely to be able to support your treatment.
Jambo jingine la kufahamu ni kujua sehemu ya kwenda kupata matibabu sahihi, kupata msaada unaohitajika, na gharama ni kubwa sana, hasa kwa saratani ya matiti na saratani ya shingo ya kizazi.
And treatment is very expensive when it comes to cancer, especially for breast cancer and cervical cancer. So the treatment options when diagnosed with
Kwa hivyo njia mbalimbali za matibabu wakati unapogunduliwa una saratani itakuwa ni tiba ya chemotherapy au mionzi pamoja na upasuaji.
radiation therapy,
Wanawake wengi ambao wanafahamu wana saratani hawana uwezo wa kifedha kugharamia matibabu yao.
a lot of women that are aware they have cancer are not able to finance their treatment, even though we have treatment centers, we have hospitals that render So it's not just access to treatment, but opportunity.
Ingawa tuna vituo vya matibabu, tuna hospitali zinazotoa huduma hizi. Kwa maana hiyo, sio tu fursa ya upatikanaji wa matibabu, lakini pia fedha kwa ajili ya matibabu.
That is why we need policies in place to help support cancer treatment.
Hapo ndipo tunahitaji sera ziwekwe ili kusaidia matibabu ya saratani, ili kupunguza hatari hiyo.
So to reduce the risk, we have discovered that breastfeeding helps reduce the lowers the risk of breast cancer.
Tumegundua kwamba kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama kunasaidia kupunguza hatari kama hizi za saratani ya matiti.
Prolonged breastfeeding in women also,
Kunyonyesha mtoto kwa muda mrefu pia kunasaidia.
smoking is a factor. So people are advised to cut off smoking, living a healthy lifestyle, whether it could be your diet, it could be exercise, or having a healthy weight which lower your chances of breast cancer.
Uvutaji sigara pia ni sababu mojawapo, hivyo watu wanashauriwa kuacha kuvuta sigara, kuishi katika mfumo unaozingatia afya bora. Inaweza kuwa namna unavyoangalia lishe yako, inaweza kuwa namna unavyofanya mazoezi ili kulinda uzito wa mwili, jambo linalosaidia kupunguza uwezekano wa wewe kupata saratani ya matiti.
The key message is early detection saves lives. You wait until the signs reach advanced stages, you may not even respond to treatment as desired.
Ujumbe muhimu ni kwamba ugunduzi wa mapema unaokoa maisha. Kama unasubiri hadi dalili zifike katika hatua za juu, huenda usifanikiwe kupata matibabu unayostahiki.
Women need to be more conscious of their health status at every point in time. They need to go for routine checks.
Wanawake wanapaswa kuwa makini sana kuhusu hali zao za kiafya kila wakati.
They need to take their daughters, their aunties, their mothers for routine checks.
Wanahitaji kwenda kufanyiwa uchunguzi wa kawaida.
And if you are aware of the dangers of breast cancer, you can easily educate the person next to you.
Wanahitaji kuwapeleka mabinti zao na mama zao kwa ajili ya uchunguzi wa kawaida. Na kama unafahamu hatari za saratani ya matiti, unaweza kumwelimisha kirahisi jirani yako.
You don't have to wait for messages from media. You can educate yourself using the right source of information.
Hutakiwi kusubiri ujumbe kutoka kwenye vyombo vya habari. Unaweza kujielimisha mwenyewe kwa kutumia chanzo sahihi cha habari.
I think this will go a long way in reducing a lot of cases that we have, especially particularly in late
Nadhani hii ingesaidia sana kupunguza kesi nyingi ambazo tunazo, haswa kuhusu saratani katika dakika za mwisho.
Je, unafahamu nini kuhusu saratani ya matiti? Na je, una wasiwasi gani kuhusu ugonjwa huu? Haya hapa ni baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi wa Dar es Salaam, Tanzania.
Saratani na mwaka wa 13 sasa, lakini bado pia napitia changamoto, pamoja na kwamba na miaka 13, lakini bado kuna changamoto ambazo napitia kwa sasa, yani bado niko kwenye tiba ya saratani kwa awamu ya pili. Na katika changamoto ambazo napitia sasa hivi niko kwenye tiba, na tunavyojua matibabu ya saratani kwa kweli sio kitu rahisi kama ambavyo mtu anaweza akafikiria. Matibabu mengi kwenye vipimo kidogo tu wa Tanzania tunaweza tukasema labda tunaweza, kwa sababu labda kuna kipimo unaambiwa hiki 50,000 elfu ngapi, mnaweza mkajitafuta familia mkapata mkaweza kumsaidia. Lakini kuna matibabu mengine ambayo ukifika ni matibabu ya ghali zaidi ambayo sisi tunayapata hasa wagonjwa wa saratani. Kuna kitu kinaitwa kemo. Kemo ni tiba ambayo mtu ambaye ameugua saratani wengi huwa tunaipitia hiyo kemo. Sasa kwenye kemo ndo kwenye shida na ndo kwenye maumivu.
Sababu unaandikiwa, unaambiwa labda upate kemo, labda tusi tunaita mizunguko kwa sisi ambao tayari tumepitia pale. Tunasema ni mizunguko. Unaambiwa una kemo mizunguko labda 8. Kila mzunguko mmoja una bei yake kulingana na dawa ambazo daktari atakwambia. Lakini ni kuanzia laki kwenda juu.
Tunasalia huko huko nchini Tanzania ambako taifa hilo linaendelea na mipango ya uwekezaji kwenye kiwanda cha kuzalisha mionzi ya tiba ya nyuklia pamoja na ununuzi wa mashine mpya ya PET scan, ambapo kwa pamoja zitasaidia utoaji wa huduma za kibingwa za uchunguzi na matibabu ya saratani. Hii hapa kutoka Dar es Salaam ni ripoti ya mwandishi wetu Idi Uwesu.
Kwa shujaa wa saratani Khadija Pipa, kilio kikubwa cha wagonjwa na wale wanaohitaji matibabu ya saratani ni gharama ambazo haziwezekani kwa wananchi wenye kipato cha chini.
Wengine hapa hatuna bima wala vitu vya msamaha hatuna. Kwenye kemu inabidi watusaidie kwa sababu kuna wengine kama sisi unasema kidogo afadhali, lakini kuna wengine kuna hali za chini afadhali hata sisi. Wewe mwenyewe unaumwa lakini unamsikitikia mgonjwa mwenzio.
Ni suala linaloungwa mkono na shujaa mwingine wa saratani Lucy Mwashilanga, anayesema kwa wenye mahitaji ya kupata matibabu ya chemotherapy ni mzigo mzito usiobebeka kirahisi.
Ni bado kuna matibabu ambayo anatakiwa achangie kidogo. Sio kwamba anaweza akalipa yote, wanajitahidi sana. Kuna kitengo cha ustawi ambao anaenda, kuna watu wengine wanatibiwa kabisa kwa punguzo kubwa, lakini bado watu wanalia. Kwa hiyo tunaomba serikali waweze kutusaidia kwenye hili swala la tiba, hasa katika tiba ya kemo. Kwa kweli kwenye tiba ya kemo ni mtihani.
Kwa mujibu wa Dr. Harrison Chua wa hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam, karibu asilimia 75 ya kesi za kansa nchini Tanzania zinatambuliwa zikiwa katika hatua ya 3 ama ya 4, huku ni asilimia 10 tu ya wagonjwa ndio wanaofika hospitali. Anaongeza kuwa wanawake ndio waathirika wakubwa.
Mkandarasi wa mashine anasubiri tu likauke aje aweke hii mashine.
Hata hivyo, juhudi zinaendelea kuhakikisha matibabu bora na nafuu ya saratani, ikiwemo ujenzi wa jengo maalum kwa ajili ya kufunga mitambo ya uzalishaji mionzi tiba ya aina 4 ikiwemo ya nyuklia, pamoja na ufungaji wa mashine ya PET CT scan itakayotumika kuweza kutambua magonjwa kama kansa, matatizo ya moyo na mengineyo katika hatua za awali za ugonjwa, anasema Dr.
Mtu akigundulika na saratani, tutaka kujua kwamba imefika wapi, tunaweza.
Tausi Maftaa, mkuu wa idara ya mionzi na tiba ya nyuklia katika taasisi ya kansa ya Ocean Road hapa Dar es Salaam.
Sio saratani tu, moyo tutaweza kutibu, kutoa mwelekeo mzuri zaidi wa tiba, magonjwa ya mifupa na TB pia eneo hilo tutaliweza kulitibu vizuri na kushauri vizuri. Na vile vile licha ya kwenye magonjwa lakini watu kwenda nje itakuwa imeondoa kabisa hiyo, kwa sababu hii huduma sasa itakuwa inapatikana hapa kwetu.
Dr.
Kwa hiyo unajua ufanyaji kazi huwa ndio unaanza kubadilika kabla ya structure.
Tausi Maftaa anasema kuwa taasisi imekuwa ikiagiza mionzi tiba kutoka nje ya nchi, hivyo kukamilika kwa ujenzi huu kutapelekea uzalishaji wa mionzi hapa hapa nchini na hivyo italeta unafuu wa gharama za matibabu.
Kwa hiyo kwa sasa tunaagiza dawa kutoka Afrika Kusini. Kwa mpaka ifike hapa, uitoe airport, uilete idarani ndio itibu wagonjwa, ina changamoto zake. Kwa hiyo hiyo itakuwa hakuna kuagiza dawa tena kutoka nani. Kwa maana tukikosa South Africa tunaagiza nchi za Ulaya. Kwa hiyo hiyo itakuwa tunaenda kupata mtambo wetu wenyewe wa kupata hizi dawa.
Matibabu yenye gharama nafuu ni jambo linalosubiriwa na wengi hapa nchini ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitaabika kumudu bei za matibabu ili hali kipato kikiwa bado duni. Idi Uwesu, VOA, Dar es Salaam, Tanzania.
Na hapa ndio tunatia tamati kipindi chetu kwa leo. Bila shaka mmefaidika na maelezo juu ya saratani ya matiti. Nawatakia wale wote wanaopambana na ugonjwa huu afya njema. Kumbuka mwezi wa Oktoba ni mwezi wa uhamasishaji wa ugonjwa wa saratani ya matiti. Kwa hivyo ukipata taarifa nzuri za kuelimisha, tafadhali mweleze na mwenzio. Ni hayo tu kwa leo kwenye Maisha na Afya. Mimi ni Aida Isa, hadi wakati mwingine. Bye bye.